Mwathani.
Yesu
Kila mtu twende. Twende. Washa, washa. Washa moto wa Yesu. Washa, washa. Moto wa Yesu. Washa, washa. Washa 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 moto wa Yesu. Twende, washa moto twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende kila mtu. Tukitoa sadaka, tukitoa sadaka, twende. Weka tu. Twende, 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 twende. Kila mtu twende, twende, twende. Twende yote. Twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Kila mtu twende. Twende basi. Twende, twende, twende. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Twende, twende, twende. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Twende. Ta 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 ta. Twende. Ta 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 ta. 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 Ta ta ta. Twende, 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 twende. Twende. Wapi shangwe na vigelegele? Are you ready? Are you ready? Ti, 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 ti. One, two, one, two, let's go. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Twende tena, twende. Twende tena, twende. Twende ya mwisho. Twende, twende. And so we must praise him.
Praise him in African way.
So we must praise him.
Praise him in African way.
Bwana Yesu asifiwe. Asalimia tu jirani. Kama asweti mwambie shida iko wapi. Asikuchezee poka. Bwana Yesu asifiwe. Wapi vigelegele ya Waluhya? Bwana Yesu asifiwe. Nikianza tu hivi kuna mwenye nataka nimuone karibu. Asonge tu karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wapi vigelegele, vigelegele? Wewe. Weka makofi, Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Songa hapo katikati. Amen.
Iliyokukusonga mbele hapa. Pastor Dennis. Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Basi simama juu. Nataka upige makofi kwa sababu naona ni kama hauna mpangilio kuja mbele. Nasema upige na unapiga, unaona hiyo ndio kuvunja protocol. Haya, inua mikono, shangilia. Sijasema ukae chini. Simama hivyo. Evelyn yako hapa. Kuja saidia mzee kwa sababu naona anakwama kwama. Mwikali, harakisha. Mshikie mtoto. Amen. Sukimbia. Haya, rudi nyuma. Uko unaona kwa hiyo kiti ya blue. Enda mbio. Cornelius, sadaka zako na fungu zako ziko mbele za, na kwa hivyo kwa ajili ya hiyo ninakutumia mtumishi wangu kwa nyumba yako. Kwa hivyo sadaka inakuunganisha na Mungu, sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unatoa sadaka zako, Biblia inasema kwamba na jina lako litafanya nini? Litakumbukwa. Kwa hivyo usikuwe mjanja kiwango. Kuna siku nyingine tulifundishana hapa, tukae chini. Bado wakileta. Siku moja tulikuwa tunafundishana hapa. Kitu kimoja ni kwamba mama mmoja alikuwa na wakati wanatoa sadaka, yeye anakuja na mkono mzuri, anainama, anafanya nini? Anaweka na anaenda kwa mkono mzuri. Kumbe ni mjanja. Kuna wajanja pia kwa nyumba ya Mungu. Sasa siku moja huyu mama huwa anakuja na anaomba Mungu ambariki na nani? Ambariki na mtoto. Hana mtoto. Sasa akajikuta ako na ujauzito. Ilifika nafasi wakati si tulifundishana hiyo mambo. Wakati alienda wapi? Wakati wa ujauzito kuelekea, kama msichana wangu anaitwa Achando, sijui ako wapi. Yaani siku zake zimeelekea, si kwa ubaya, si karibu tukunywe chai. Sasa katika hiyo hali akaenda wapi? Kuna ile lepa, period ya lepa. Wakati alianza kusikia uchungu akaenda hospitali. Kufika huko akaumwa, akaumwa, akamwambia ngoja, akatulia, push. Wakisema hivyo. Wakati wa uchungu hiyo hata mzaa hawezi kukaribia. Ukikaribia hapo atakuuma na meno. Hata ukijaza B3 hakuna mahali utafanya nini? Utapelekwa. Hiyo ni family affairs. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama wakati wa kupush, badala ya kutoa mtoto alitoa hewa. Push, push, push. Baadaye na akifanya hivyo tumbo inafanya nini? Inaisha. Push kama mpira yenye watoto wanacheza. Baadaye mimba ikafanya nini? Ikabaki kwa kaseti. Mshangao, mama amezaa he. Kwa sababu ya nini? Anatanganya madhabahu ya Mungu, akazaa hewa. So the more unatanganya madhabahu ya Mungu, the more unakosa kuwa mwaminifu kwa madhabahu ya Mungu, hapo unafanya nini? Unajichengea hewa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri watumishi wa Mungu kuwa mwaminifu, ukajifunze kutoa sadaka zako kwa madhabahu ya Mungu. Sacrifice inasaidia kuvunja madhabahu. Amen. Sacrifice, dhabihu. Wakati ambapo unapitia hali fulani, vitu si vya kawaida, magonjwa haishi, mikosi inakufuata, ikifuatilia inakuta kuna madhabahu fulani ambayo inakupika, vitu havifaulu. Kile kitu unafanya si utoe sadaka, unatoa nini? Dhabihu. Unakuja kwa mtumishi wa Mungu, alafu unamwambia iko hivi, anakuelekeza, alafu unaleta dhabihu yako kwa madhabahu ya Mungu. Ndiye mtumishi wa Mungu anafanya nini? Anavunja madhabahu. Na madhabahu haivunjwangi na shilingi 100 vile watu wanatoanga hapa. Unakuta mtu ameweka kwa bahasha shilingi 100, lakini anasema niombee kuhusu ndoa yangu, niombee kuhusu watoto wangu, niombee kuhusu magonjwa, niombee kuhusu kazi. Hiyo ni 100. Niombee kuhusu renti ya nyumba yangu inanitesa, niombee kuhusu Mungu alete mume wangu kwa nyumba yake, mume wangu akuwe mzuri, niombee kuhusu nini, Mungu afungue milango kwa watoto wangu wafike mbali. Yaani list, na ametoa nini? Hiyo 100 ni sadaka ambayo jina lako litakumbukwa na Mungu. Na Mungu. Amen. Tithe, kitu inaitwa fungu la kumi. Fungu la kumi ni sehemu ya fedha ambazo unafanya, na hivyo siwezi kuruhusu mtu ambaye hafanyi kazi ulete fungu la kumi. Utatoa wapi? Eh? Kuna mahali utatoa? Kwa sababu sehemu ya fungu ni sehemu ya mapato yako ambayo unafanya. So hata ukifua manguo, ukiuza machungwa, ukiuza mananasi, ukiuza biskuti, chochote ambacho unafanya, hata kama ni shilingi 100 ama 200, kumbuka kuna nini? Taxation ya Mungu. Hiyo ni nini? Taxation ya nani? Ya Mungu. So ni lazima ukuwe mwaminifu. Niliona juzi hata kijana yetu Zaki akabarikiwa na 100. Siku nyingine, si ndio? Saa hizo tu 100 ikaingia, na yeye ako mwaminifu. Pole, lakini sisemi hivyo kumu. Hizo tu 100, kama ni 100 unajipangia makaa, nyanya, nini na nini, saa hizo. Lakini yeye 100 ikaingia, kabla kutumia 10 ameshatuma shilingi ngapi? 10 tu. Hiyo ni nini? Ni tithe ameweka. Kukuwa mwaminifu kwa madhabahu ya nani? Ya Mungu. Amen. Uliza mwenzako mwenye anataka kuinama chini, mwisho ulitoa fungu la kumi lini? Si muangalie. Sijasema mniangalie nini? Angalia mwenzako. Judy. Angalia Pamela. Angalieni hapo. Angalia Edina mtoto wangu hapo. Nasaka, angalia Edina, angalia. Na tena mmejipanga tu watoto wa nyumbani pekee hiyo laini. Sasa uliza Edina ulitoa lini? Na Saka na nani? Na msichana yetu mahali pale. Mlitoa lini? Haleluya. So kuna vitu zingine ambazo wapendwa tunadharau, na ndiposa hata tukikula, kwa sababu fungu la kumi inakutetea, inakupigania. Hautakuwa na nini, vitu zako hazitaharibika. Lakini hapo chini ikasema ya kwamba wakati ambapo hautoi fungu la kumi, unaenda unatumia, ni sawa na kuweka kwa mfuko iliyofanya nini, iliyotoboka toboka. Ndio sababu hata mtu akipata saizi shilingi 10,000 kufika jioni ametumia, the following day hizo pesa hapa, ndio ana realize ya kwamba ningefaa nitoe nini fungu. Ndio sababu kuna watu wanakaa nje ya madhabahu ya Mungu kwa kujihukumu ndani mwao. So ni vizuri tujifundishe kumtolea Mungu nini? Fungu. Amen. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uliza mwenzako hii amen Ikuwe hivi, yaani utatoa ama utatoa? Uliza mwenzako, muulize ingine, tutaishi hivi mpaka lini? Sio muulize hii maisha tutaishi mpaka lini? Haleluya. Sofia anaambia yule mtoto na hata hasikii. Ambia tu Silvia, wewe Silvia, tutaishi hivi mpaka lini? Yaani kuna watoto wanaona tu si ni baba yangu, sasa hata kuna haja naweza toa nini? Tukiwa hapa tuko katika ofisi ya ukuhani na ni lazima tufanye nini? Tubarikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue nafasi hii wapendwa, tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni senior wetu kutoka mji wa Molo, kanisa letu la headquarters, katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanampenda katika jina la Yesu? Wewe imagine utasaa nabii. Kama nabii amesimama, utabarikiwa na nabii. Hallelujah. Let's appreciate our senior pastor ambaye ameingia kwa nyumba ya Bwana. Tushangilie katika jina la Yesu. Uliza mwenzako, hiyo sura ya kazi ni ya nini? Yaani umekujamana, mimi toka hapa leo jioni, kesho enda maandamano kama unaona mambo ni mazito. Lakini hapa ni kwa nyumba ya Mungu. Hapa hakuna kuandamana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tabasamu kiasi bwana. Mwambie tu tengeneza hiyo sura yako. Ukikasirikia Mungu utaenda wapi? So muangalie vile hapo. Haleluya. Muangalie vile hapo, muangalie tu. Bwana Yesu asifiwe. Na umsalimie, mwambie dada yangu uko sawa. Usiseme uko sawa alafu ufinye macho. Sema amen. Mwambie uko sawa. Hiyo kijana yetu uko sawa? Uko sawa? Si usimame juu. Ama wewe ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa? Alafu unataka kufanya hivi. Unaenda shule gani? Unasomea wapi? Huko shule, uko kwa shule hapa sasa. Tutapelekana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Youth, hallelujah. Youth wako kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Nataka tukaribishe senior wetu kwa muda kiasi atupee neno la Bwana. Kutoka hapo nataka tuingie katika sehemu nyingine ambayo leo nataka tuombee viongozi wetu. Umenyamaza viongozi? Nani amenyamaza? Frida umenyamaza hivi. Viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Saa zingine unajua nikifaa hii watu wanasema unajua hii ni ya kuhukumu. Hii ni ya kuhukumu. Umeona nitawaombea hii. Kwa hivyo usipokaa sawa sawa, kama unakaa hivi mdomo itarudi upande hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya nini? Tuko sawa? Ushers wako sawa? Bwana Yesu asifiwe. Usipatikane nje nafasi ya mtu yoyote. Nataka tu tulete praise moja haraka kabisa, praise and worship. Judy harakisha, Judy harakisha. Sijui hata kina Tabitha wako wapi. Wimbo moja kwa haraka kabisa. Karibishe mtumishi wa Bwana. Angalia tu mtu mwenye amesimama hivyo. Angalia tu mwenzako mwenye unaona anasaka yeye anatoka, usiambukize watu.
Nitakuimbia. Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Ee Bwana, Yesu we, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Bwana wangu nitakuchezea. Ee Bwana wangu nitakuchezea. Wakati ningali na pumzi nitakuchezea. Wakati ningali na pumzi nitakuchezea. Ee Bwana,
Nitakuimbia.
Chezea Yesu wewe.
Ee Bwana wangu nitakuimbia.
Wakati
Wakati ningali na pumzi nitakuimbia.
Yesu wewe.
Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana.
Ee Bwana wangu nitakuchezea. Ee Bwana wangu nitakuchezea. Wakati ningali na pumzi nitakuchezea. Wakati ningali na pumzi nitakuchezea. Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuchezea.
Nitakuchezea.
Ee Bwana wangu nitakuchezea. Wakati ningali na pumzi nitakuchezea. Wakati ningali na pumzi nitakuchezea. Ee Bwana.
Amen. Haleluya. Muliega? Uko wazima? Tuketi katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wameokoka asubuhi ya leo? Amen. Ama kuna yule aliokoka jana? Kuna mwenye aliokoka jana? Eh? Nani aliokoka juzi? Kwa hivyo wote tumeokoka asubuhi ya leo. Wakisalamia jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya Bwana. Na ujisikie uko nyumbani mwa Bwana. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenilinda, ameniongoza, amenipigania, amenishindania. Nimeona mkono wa Bwana, nimeona neema yake, nimeona ushindi wake. Sema amen. Mbali na hiyo, wakati mwingi ama wakati mwingine, kuna siku Reverend aliniambia usitembeage peke yako, unaweza ukajikwaa ukaanguka. Sema amen. Napenda sana baba yangu Reverend pamoja na mama yangu. Kusema kweli, nilipata wazazi washauri. Amen. Na tunaweza kata miezi 4 bila kukutana, lakini kwa wiki hatuwezi kosa kukutana. Amen. Na napenda sana mama yangu, huwa ananipa mashauri mengi sana. Mama, nakupenda na Bwana akubariki. So Reverend akawa ananiambia, senior, usipende kutembea pekee, maana unaweza ukajikwaa ukaanguka. Oh, kabla sijasahau, kuna mchungaji hajatoa sadaka. Pastor, lete sadaka. Wapi?
Lete message. Ya. Ama nani wana confirm message? Wapi treasury? Umeconfirm? Bado. Pastor, lete sadaka. Umanye kwenye bilwazi kumenya sikile sadaka. Utulizi. Abanongada wakaona kale bale akabora. Haleluya! Sema amen. Usitembee peke yako. Kama una mtu, kama una tembea na yeye. Sasa shida ni kwa wale hawana. Kama hauna kuna shida, lakini si shida kubwa sana. Jaribu kurusharusha macho, lakini usirusha hapa. Usirusha wapi? Rusha wapi? Hata mimi nilikaa, nikakaa, nikakaa, nikarusha macho nikapata kale. So natembeanga na yeye. Karibu, karibu tusalamie. Utuambie kama uliokoka jana ama umeokoka saa hii.
Bwana Bwana niliokoka sana. Niliokoka kitambo. Tumefurahia kukaa ndani ya Bwana.
Sauti.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumefurahi kukaa ndani ya Bwana. Tumefurahia kufika nyumba ya Bwana. Mweze kubarikiwa.
Asante. Kuna kitu kimoja tu amesahau. Eh?
Yes. Yeah.
Ama labda anajipigia kampeni na mimi sina habari. Anaweza niruka. Tuambie unaitwa nani wa kina na? Ama aje mai? Tuambie.
Jina ni Josephine Meo. Niliokoka napenda Bwana.
Amen. Wale tumeoa wakale tuna bahati kidogo. Amen. Wale tumeoa wakale tuna bahati kidogo. Yaani polepole anasema mimi ni fulani wa fulani, lakini sema la mkose. Fanya nini? Ndio utajua kumbe Yesu anakuanga Bwana. Amen. Ninampenda, anaitwa Josephine Cheptoo Meyo. Tunafanya naye kazi katika madhabahu ya Family Glory.
Amen.
Na nikasema nilifuata amri ya baba yangu Reverend, alinifunza ukitembea kama una chako tembea nacho.
Amen.
Sema amen. Nafurahi sana kuona wapendwa wetu wa kanisa letu la Nakuru Town. Si Bwana wabariki tu sana. Si Bwana wainue tu sana. Si Bwana watendee tu mema sana. Na mkiomba mnakumbuka Achando. Unajua Reverend amesema ukikasirika utapata nini? Asante daktari. Kumbe tembea ujifunze mengi. Yaani mama tafadhali, kuanzia leo toa makasiriko, weka furaha. Sina shamba ya kuuza. Nitibu nini? Toa furaha. Sema amen. Ninawapenda tu sana. Bwana wabariki, Bwana watendee mema. Vile mmesikia naitwa Pastor John Meyo Sakwa, kwetu ni Molo Matumaini. Amen. Na napenda kufanya kazi katika madhabahu haya ya Revival Family Glory. Ni mazuri.
Wiki jana tumekuwa mji wa Kakamega pamoja na Reverend. Hii kazi si rahisi. Hii kazi, na nafurahia sana maana viongozi mnaenda kuombewa. Asante Reverend. Ukichaguliwa kufanya kazi 2024 na mchungaji wako amekuchagua, fanya kazi ya Mungu. Sema amen. Mimi kwetu juzi nimefuta wachungaji 5 kwa kutochelewa. Zima hiyo kidogo. Zima hii.